Wakati nilipanga mambo ya wiki, sikujua ya kwamba nitafika hapa leo, lakini Mungu mwenyewe amenichochea asubuhi leo akaniambia nije hapa, na namshukuru Mungu. Asante sana kwa wale wanatusaidia kuendesha chapel hii yetu hapa katika mahali tunapofanyia kazi sisi wote, na tunafurahi sana ya kwamba tuko na mahali pa kumwabudu Mwenyezi Mungu. Askofu ametunenea neno la Mungu katika Isaya 43 mstari wa 16, 17, 18 hadi 20. Na Mungu anatuahidi ya kwamba atatengenezea sisi njia jangwani na mito pale katika mahali pamekauka. So God promises us many things, na tunaamini ya kwamba Mungu atatusaidia, na tunamshukuru sana kwa sababu ya baraka ile amebariki nchi yetu. Ametubariki na mvua, ametubariki na mavuno, ametubariki kwa ile mipango yote tuko nayo. Tunaona mkono wa Bwana katika kila jambo tunafanya katika taifa letu, masomo ya watoto wetu, mipango ya afya ya taifa letu, mipango ya ajira, nyumba na zile zingine zote. We see the hand of God in everything that we do. And without God, we wouldn't have done what we have done. Ile mimi ninaomba sisi wote, kila mmoja wetu afanye bidii kulingana na mapenzi ya Mungu juu ya maisha ya kila mmoja wetu. Na tukiwa hapa katika State House, Mungu atatupatia neema pia tupate mahali pengine ambayo tutapata nafasi ya kuabudu bila ya watu wengine kukaa nje. Na I'm confident that God is going to make provision for us to have a place where we can worship God in this compound. Kwa hivyo asanteni sana. Sitaki kusema kuzidi hapo. Nataka niombe tu ya kwamba Mungu atujalie, tumuombe Mungu abariki taifa letu la Kenya, atuletee umoja katika taifa letu la Kenya, atuletee baraka zake, ndio Kenya hii yetu, so that we can have a unified, progressive and prosperous nation. Thank you very much. We want to thank God for the kids that are here, watoto wetu wa Sunday school na wale wengine wote wanarika. And we must continue to pray for them, pray over our children, pray over the young people we have in this compound and in the nation. And thank you very much, Bishop, for speaking to us the word of God. Asanteni sana na mbarikiwe.